Nafikiri walianza kama ni hivyo, walianza hawa wasanii wa Bongo Flava waliokuwa wanapenda kuimba, nasema mwaga maji tucheze kama Kambare. Labda hiyo ndio iliwapelekea na wao wakaona Kambare kwa vile anacheza bila nguo, na wao wakaona labda na wao wavue nguo ili waweze kufanya yale matukio au jinsi ya uchezaji wa zile ngoma. Je, kwetu sisi zinatuleta mila gani? Au zinatuweka katika kundi gani? Kama mimi nina mtoto, wewe una mtoto, au mwingine ana mtoto, anamuona dada yake au mama yake anacheza katika nini zile pale, huku akiwa amevua nguo. Kumbuka hata ukienda nyumbani kwa mama na baba lazima ugonge mlango ili uweze kuingia ndani. Sababu ni nini? Kama ni hivyo basi milango isigongwe au tusiweke milango vyumbani mwetu. Kwa sababu mtoto
Kwa hiyo wewe unasema kwamba kucheza na ukiwa kigodoro, ukiwa umevua nguo na ukiwa unacheza hadharani ni vibaya.
sio tatizo kucheza kigodoro, tatizo ni kuvua nguo. Kwa nini tunavua nguo? Kwa nini wanavua nguo? Sisemi tuna. Kwa nini wakina mama dada zetu wanavua nguo wanapocheza?
Ah, okay. Kwa swala kubwa hapa ni kwa nini wanavua nguo?
Kwa nini wanavua nguo?
Ni kwa nini? Okay.
Na kama ni kigodoro ni kuvua nguo, basi ngoma haina faida kwetu. Kama itakuwa ina faida, mimi ningiomba kitu kimoja, hata serikali yangu labda ningeshauri, kama hii ngoma ikiendelea kupigwa, basi na nyumbani mwetu tusifunge milango.
Unazungumzia hivyo kivipi?
Nazungumzia kwa sababu hakuna kile ambacho kufunga milango ni stara. Stara ni kitu gani? Ni mtu kutokuonekana utupu wake au mwili wake na mtu mwingine. Hiyo ndio stara. Lakini leo pana watu zaidi ya 100, 200 wamekaa wanacheza, halafu mtu anakwenda anavua nguo. Ikiwa pana mtoto mdogo pale anaona kile ambacho kwamba ikiwa ni wa kike atajiangalia jinsia yake, alafu ataangalia na yule ambaye amemuona pale yuko tofauti naye nini, ataiona ile tofauti ambayo yuko nayo. Ina maana ile tofauti atakayoiona yule mtoto ndio atajiona kwamba kumbe mimi kitu fulani sina, fulani anacho. Kwa hiyo ile ndio tofauti kubwa ambayo ipo. Ukiachia akiona labda maziwa na nini na vitu vingine, nafikiri utakuwa umenielewa. Kuna vitu vingine ambavyo mwanadada anavyo lakini msichana wa shule hana, au msichana wa miaka 3, 4, 5 hawana vile vitu. Kwa hiyo mtoto mdogo atakapokuja akaviona vile vitu ambavyo yeye hana, tunawakuza wale watoto kiakili, tunawakuza, wataanza kujenga, kumbe fulani yuko hivi, kumbe nani yuko hivi. Kwa hiyo hichi ndio ambalo nakizungumzia.
Na kwa hiyo wewe una mchango gani ambao unaweza?
Mchango wangu mimi naomba serikali yangu hii pendwa ya Dr. Pombe Joseph Pombe Magufuli, naomba ngoma zote ziachwe, kigodoro iondoshwe.
Unajua ukizungumzia ngoma ziachwe na kigodoro kiachwe utakuwa umewanyima fulani ya watu fulani haki yao.
Basi sawa, kiachwe, kiendelee kipigwe, lakini yoyote atakayethubutu kuvua nguo,
Yaani cha msingi wewe ni kwa ukizungumzia ni kwamba kigodoro kipigwe na hizo ngoma zipigwe, lakini huku kuvua nguo kumetoka yanatokana vipi?
huku kuvua nguo, mimi sina tatizo na ngoma
Sasa mbona ulikuwa unasema kwamba ifungwe ngoma?
ifungwe, kwa sababu kama watakuwa wanashindwa kucheza ngoma ile, kwa sababu zipo nyingi, sio hata Bongo Flava zipo, wanaoneshwa vile vile katika Bongo.
Lakini hivyo zipo Bongo Flava, unaona TV ukiwa watu wanacheza wakiwa pia wenye utupu. Na
Yani hizo zote ambazo zitakuwa zinaonesha watu makalio yao, watu wanaonesha tupu zao, hazina haja ya kuoneshwa.
hivi unafikiria vipi kwa nini wanaonesha makalio na wasioneshe sehemu nyingine?
Sidhani tu kama wanaonesha hicho,
Hujaona?
sidhani tu kama wanaonesha makalio, wanaonesha kila kitu. Ndio maana sizipendi hizi nyimbo.
Kwa hiyo wewe mchango wako labda mchango gani unatoa mchango gani tukipitia tukizungumzia labda ngoma, kigodoro na video pia za music, maana video za music pia zinaonekana.
Mimi nazungumzia maadili, nazungumzia maadili hasa hasa ya uvuaji wa nguo au wa ukaaji utupu. Ikiwa kutatokezea mtu ana tupu tatu, basi hata na mimi nazihitaji kuziona.
Unajua
Ikiwa sote tuko na jinsia ya kike na ya kiume, ni moja moja tu ambazo tuko nazo, basi kila mtu abakie na ya kwake.
lakini wanasema kwamba ile ni kazi. Utakuta mtu utakuta labda ndo kazi yake kwamba hawezi kucheza mpaka labda hii nguo aishushe Ndo akiwa amefikia kwenye kiwango chake ya kazi yake. Tukizungumzia labda kwenye sanaa, zipo video, utakuta video mtu mwanamke anacheza
Hapa kwetu sipo, hapa kwetu shekhe wangu sizo, hapa kwetu sipo, hizo ziko huko nchi za magharibi.
wapi,
Huu ni kuiga nchi za magharibi.
lakini pia si njia pia sanaa hiyo.
Hatuna sanaa ya kuonesha makalio, hatuna sanaa ya kuvua nguo. Zamani nakumbuka kulikuwa kuna ngoma moja, siwezi kuikumbuka ni ya asili ya watu wa wapi, lakini kama sikosei ni hao watu wa Wazaramo, kama sikosei, ulikuwa unaitwa mdundiko. Zilikuweko mdundiko, ilikuwepo ngoma ya Wamakonde ambao wao walikuwa wanavaa. Sisi kipindi hiko tulikuwa tunaona wanakaa utupu, lakini wanavaa kitu fulani hivi, wanajificha maziwa yao ambayo unaweza kuyaona lakini ni kwa mbali sana, na wanavaa ukindu kiunoni, lakini ndani wanavaa kitu ambacho kwamba kinawastiri kidogo. Lakini sasa hivi hawa wana music wameona hata basi kama mnataka asili au mnataka basi rudini kule kwenye ile asili ya kuvaa ukindu na nini na vitu vigwaya, vitu kama vile. Turudi katika ile asili basi, alau tunaonesha uasili kidogo, na zile nyimbo ziwe za asili yetu ya kitamaduni ya Kitanzania. Lakini sio hii nguo mtoto wa kike unamuona anacheza yake kabisa, kama pana mama pana baba huwezi kuangalia. Hii mimi kabisa ndugu yangu sikuungi mkono wala siliungi mkono, na najaribu kukemea sana, ingawaje sina uwezo huo, lakini ningiomba serikali pendwa sikivu ingeweza kufikia katika kiwango hichi cha kupunguza makali haya.
Wewe hujafikiria kwamba serikali itapochukua mkono huo utawashusha wasanii ambao wenye vyeo kidogo?
Hakuna msanii mwenye cheo, hakuna msanii mwenye cheo. Wasanii wote ni sawa, awe juu awe chini, lakini wasanii wote ni sawa, kwa sababu wote wanafanya kazi ya kuelimisha, sio kupotosha. Kwa hiyo ukiwa uko juu ndo uachiliwe
Ah, hapana, sijazungumzia hivyo.
kwa sababu una cheo. Hakuna msanii mwenye cheo.
Unajua tunaweza tukarudi pale pale kwenye upande wa sanaa. Utamkuta ukimwangalia uhalisia wake, umemkuta sawa msanii labda uhalisia wake amevaa nguo za heshima.
Mimi ningiomba kitu kimoja, ili waweze kuachiliwa wale madada wanaocheza vile, basi ningiomba kitu kimoja, serikali kama itashindwa kufanya hivyo, basi iwape vibali vya kuwa wao wasivae nguo
Sasa wasivae nguo vipi tena?
kwa sababu
Tunazungumzia kwa sababu ile ni kazi, yaani nipo kazini pa.
tunapata kumjua huyu ni mmoja katika wale ambao wanafanya ile kazi. Wasivae nguo, wawe na kibali maalum kwamba tunajua kwamba hata tukimuona tunajua wale ni watu wa kawaida.
Kwa hiyo unazungumzia hicho kibali awe amecheka vipi ili wewe umfahamu kama yule mtu ndo yule.
Ukimuona utupu tutajua huyu ndo katika wale waliopewa vile vibali.
Okay.
Sidhani kama kulikuwa kuna kwa sababu kama anaweza kufanya kituko kama kile, halafu anarudi katika jamii, anaonekana anakaa na watu wenye jamii moja, tumchukulie vipi mtu yule? Tumchukulie vipi? Wewe kama ni dada yako utamchukuliaje?
Okay.
Au ni mke wako, umetoka samahani, umetoka umeenda kwenye kigodoro kama vile, unamkuta shemeji yako, yani mke wako, yani unamkuta shemeji pale ndo anacheza katika hali ile. Wewe uko na stara, utakuwa unafikiri una stara yoyote pale?
Ah, stara ni niwe nayo au nisiwe nayo
Huwezi kuwa nayo, kwa sababu kile ambacho yeye mke wako anakitunzia kila mmoja amekiona.
au ukizungumzia mke, unajua mke ni wanasema ridhaa, si ridhaa ya mume. Unajua mkeo ukimruhusu kwamba akafanye kile kitu, ina maana wewe mwenyewe unakuwa umekipenda. Si umenifahamu?
Kuna wengine shekhe hawajaridhiwa hata na wazee wao. Tuache mwenye mume, tumchukue mwenye wazee. Je, kuna mzee yoyote ambaye yuko tayari kumuona mtoto wake anafanya vile?
Unajua bwana Muya, wewe ni mkali sana. Basi kuwezi. Naona wanipiga makwaju tu hapa. Haki ya Mungu unanipiga makwaju.
Kwa pupa.
Nimpelekesha madamu hapa.
Fanya siku uende interview.
Ishajaa kadi ile. Kile kikadi kidogo.
Lakini bado ina rekodi.
Ina rekodi lakini inaonyesha kwenye ishajaa.